Kufikia watoto 5,000 kila mwaka mashuleni kwa mafunzo mbalimbali ya maadili, mazingira na teknolojia. Katika eneo hili na katika kata ya Ihumwa huko Dodoma tunaendelea kufanya kazi kubwa hii. Katika mpango mkakati wa miaka 5 kuanzia Januari 2024 mpaka 2029 tutafikia watoto 100,000 hapa nchini, ikiwa ni kuhakikisha watoto watokao katika mazingira magumu sana wanapata nafasi ya kwenda shule na kupata elimu bora, usalama na uwezeshwaji katika afua mbalimbali ikiwemo ujuzi na ufundi. Taasisi hii inahudumia wajane wanaolea watoto ambao wamepoteza wazazi wao. Lengo ni kuwawezesha kutengeneza vipato kupitia ujuzi wao na vipaji ili waweze kulea watoto hawa na wakishirikiana na sisi bega kwa bega kuhakikisha kwamba wanapata mahitaji muhimu. Kwa mkoa wa Morogoro tuko Kilosa na hapa Gairo. Tunahudumia watoto 150 kutoka hapa Gairo mjini, Mjilili, na leo watoto wa Kiegea wako pamoja nasi, ndugu mgeni rasmi. Brace Crown Schools, ndugu mgeni rasmi, ni shule ya awali jumuishi iliyosajiliwa kutoa elimu jumuishi, kwa maana kwamba watoto waishio na ulemavu wanapata elimu bora hapa pamoja na watoto wengine. Tangu kuanza kwa shule hii Januari mwaka huu, ina watoto 8 wanaofadhiliwa na taasisi ya Tumaini Foundation, ambavyo tumekwisha kutumia kiasi cha shilingi milioni 13,600,000 kuwapatia huduma watoto wao kwa mwaka mzima. Ndugu mgeni rasmi, shule hii itakapokamilika na kutoa elimu ya msingi inakaribisha watoto kutoka sehemu zote nchini. Hii ni fursa kwa wilaya yetu, kwani itazidi kufahamika na kupata wageni. Pia shule hii inatoa watoto wengine kutoka kwenye jamii wanaolipa ada, wenye nafasi za kuchangia huduma ili fedha hizo ziende kuhudumia wale watoto wasiojiweza kupitia taasisi ya Tumaini Foundation. Tunapenda sana kushukuru uongozi wa wilaya hii kwa ushirikiano mkubwa tangu tuanze kazi mahali hapa, ikiwa ni mwaka wa pili sasa. Tunajivunia mafanikio mengi ikiwemo elimu. Tumaini Foundation imefanikiwa kuwafikia wanafunzi zaidi ya 1500 kupitia programu za elimu mashuleni. Hii ni pamoja na ugawaji wa vifaa vya kujifunzia, kufundisha maadili kila Jumanne kwenye mashule, kilimo kisichotumia kemikali organic farming. Tumeweza kusapoti mahitaji ya chakula katika shule za watoto wanaolala na wale wasio na ulemavu ili kuhakikisha watoto wetu wanasoma vizuri bila bughudha yoyote. Sawa na hiyo, tumeweza kuleta mwamko katika jamii yetu kwa kuchangiza fedha za kuendeleza ujenzi wa shule jumuishi hapa Gairo kupitia matembezi ya baiskeli Dodoma mjini. Katika afya, programu za afya zimekuwa na mafanikio makubwa ikiwa ni pamoja na kutoa bima za afya kwa watoto waishio katika mazingira magumu zaidi, kugawa taulo za kike kwa watoto waishio katika kaya masikini, ikiwa ni pamoja na kuwafundisha namna za kiutamaduni za kutengeneza taulo hizi ili kuhakikisha kila mtoto wa kike anapata haki yake ya elimu na kuhudhuria masomo yake kila siku. Sambamba na hilo, tumehakikisha kwamba watoto hawa wanapata makazi na malazi salama kwa kurembea nyumba zao na kugawa magodoro, blanketi, vifaa vya usafi na chakula. Pia kampeni za elimu ya afya zimefanyika kwa kushirikiana na jamii ili kuongeza uelewa. Katika maendeleo ya uchumi, Tumaini Foundation imeanzisha miradi inayolenga kujenga uchumi wa jamii hasa kwa watoto wanaomaliza muda wao wa kuhudumiwa na taasisi Exit Plan. Kwa kushirikiana na serikali tumeweza kupeleka vijana wapatao 40 kwenye chuo cha VETA mkoa huu wa Morogoro. Vijana 15 sasa wako tayari kwa kazi. Pamoja na hayo, tumefanikiwa kufungua biashara kadhaa ambazo vijana wameanza kuingiza vipato kama saluni ya kike, biashara ya maua na miti, uchoraji, kazi za ngozi na ushonaji. Sambamba na hayo, wanawake wajane wanaolea watoto wasio na wazazi wamewezesha kuanzisha miradi yao katika vikundi kama utengenezaji wa sabuni za maji, batiki, ufugaji wa kuku na nguruwe. Kipato chao kitasaidia kuhudumia vizuri watoto hawa. Mazingira. Jitihada za kuhifadhi mazingira zinaonekana kupitia kampeni za upandaji miti, usafi wa mazingira, na hivi sasa tunaunda klabu mbalimbali ikiwemo klabu ya mazingira ili kuhakikisha kwamba watoto wetu wanahusika katika utunzaji wa mazingira, kwani nao ni wahanga wakubwa sana wa athari za mabadiliko tabia nchi. Pia tumefundisha watoto namna ya utengenezaji wa compost kwa kutumia mabaki ya vyakula na mimea.
isiyotumia kemikali kama hivyo ambavyo wamesema mbele yenu. Watoto waishio na ulemavu wamepata huduma hasa katika eneo la elimu. Kupitia shule yetu hii tumeweza kugawa viti mwendo 50 kwa watoto hapa Gairo na Dodoma, pamoja na magodoro na mablanketi kwa watoto wao kuhakikisha kwamba wanakuwa salama na kupata haki yao ya msingi ya elimu kupitia shule yetu, pamoja na elimu tunayoitoa kwa jamii yetu kuhusu kutokuwafungia ndani watoto waishio na ulemavu, kwani ni binadamu kama sisi. Elimu hii inahusika pia na kuielekeza jamii kwamba ulemavu hauchagui, hatuchagui kuwa walemavu, lakini tunachagua kupenda na kujaliana. Tumefanikiwa kushiriki katika mikutano ya asasi za kiraia kuhakikisha tunafuata taratibu stahiki katika utendaji wetu wa kazi, lakini pia tumeshiriki kampeni mbalimbali za kijamii zinazofanywa na serikali, hasa siku ya mtoto wa Afrika ambapo tulitoa taulo za kike 250 wilaya ya Kilosa. Pia siku ya mwanamke duniani hapa Gairo tulishiriki kikamilifu. Hata hivyo, tunakutana na changamoto mbalimbali kama vile mwamko mdogo wa elimu, wazazi hawathamini elimu hii inayotolewa bure na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia watoto waishio na ulemavu kukosa elimu kwani vifaa saidizi ni ghali na vichache, pamoja na kuwa na walimu wachache wenye utaalamu na wa kufundisha watoto hawa. Changamoto nyingine ni migogoro ya kifamilia na ulevi uliopindukia, watoto kukosa malezi bora na hivyo kukimbilia mjini na kuishi mitaani wakiombaomba, na wale wadogo kubaki wakiteseka na kulea familia, tunaita child headed family. Pia changamoto nyingine ni jamii yetu kuwa na mtazamo kwamba taasisi hizi zitawezeshwa na wazungu, hivyo wao kutokuwa sehemu ya maendeleo yao wenyewe wakisubiri wahisani, jambo ambalo kwa sasa ni tofauti sana, ndugu mgeni rasmi. Sasa ni wajibu wa jamii yetu kusimama na kuona changamoto zetu na kutatua wenyewe uwezo tunao tukiamua. Upungufu wa madarasa na bweni ambavyo vitasaidia watoto hawa wenye ulemavu hasa kulelewa vizuri, lakini kupata elimu bora bila usumbufu. Changamoto inayotukumba nyingine ni ukosefu na uhaba wa maji safi hapa Gairo eneo tulilopo, pamoja na umeme kwenye shule yetu, hivyo kushindwa kutumia vifaa saidizi kwa walimu ili kufundisha kwa ufanisi zaidi, hasa kompyuta na masuala ya teknolojia. Pia uhaba wa vifaa saidizi kama wheelchairs na maandishi ya nukta nundu kwa vijana wetu ili wajifunze kwa ubora zaidi. Matarajio, Tumaini Foundation tutazidi kufanya kazi kwa bidii hapa Tanzania tukijikita katika mambo matatu. Jambo la kwanza ni elimu bora, jambo la pili ni usalama, jambo la tatu ni uwezeshwaji. Lengo la shughuli yetu ya The Table with Them leo, ndugu mgeni rasmi, ni kuwalisha watoto hawa ili kuhakikisha tunaleta furaha kwa watoto wetu kama shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa mambo mengi aliyotutendea. Pia kuijuza jamii kwamba watoto hawa ni wetu sote, malezi bora kwao yataleta manufaa makubwa kwa taifa letu. Hakuna mtaa uliozaa mtoto, tusiwaite majina mabaya, lakini tutumie upendo kuwarejesha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya stori nzuri ya maisha yao. Hapa tunao madaktari, wanasiasa, viongozi bora wa baadaye. Shukrani. Taasisi yetu inatoa shukrani zetu za dhati kwa mgeni wetu rasmi siku ya leo, Mkuu wa Wilaya Mheshimiwa Jabir Makame, kwa kutupa nafasi pamoja na shughuli nyingi mbele yako. Tunapenda kuwashukuru wadhamini wetu kwa kuhakikisha zoezi hili linaenda vizuri. Tunawashukuru wadau wote wakiwemo wanakamati waliofanya maandalizi haya na wale waliotusapoti na wale waliohudhuria katikati yetu siku ya leo. Kwa umuhimu pia kuwashukuru viongozi na wahudumu wa taasisi ya Tumaini Foundation pamoja na wadau wake na watoto wote. Pamoja tutajenga taifa bora. Tunapenda kutaja majina ya watu waliotuwezesha siku ya leo. Brays Cram School, shule yetu imetuwezesha leo. Tiketi Rafiki ndio wanaotusaidia kujifunza teknolojia kwa watoto wetu. Tour and Adventures na Safaris ni kampuni ya utalii ya kwetu ambayo kupitia kampuni hii ndio tunaweza kuwahudumia watoto tulionao. Mama Health, Jomid Pharmacy, Infinity Real Estate, RSM Media, Duasa, Visual Production, Jogama Mobile, MB Mobile, MS Samsung, Nyota, Open Hand Foundation, Sele Nails, Emawoko Works, Gloria, St. Justin, Gawasa, Gift Dodoma, Chama cha Biblia, Ukumbi wa Levana, pamoja na wote tulioko hapa siku ya leo. Asante sana kwa kunisikiliza.